Nina kikosi kizuri sana cha kuzika, lakini pointi kuu ya umati huu watu wapone roho zao. Nataka niwaambie pointi kuu za mkutano huu, roho za watu zipone. Ila nilichogundua kweli inaumiza.
Amen.
Ila ningekuwa nacheza singeli mtu kavaa chupi hapa, wote mngeshangilia, mngesema subiri kidogo baba tuangalie. Upuzi mtupu. Yaani vitu vya kijinga tunavipenda, alafu vitu vya maana vya kuokoa roho za watu tunaona vibaya. Hebu tufahamu jamani, sikilizeni niwaambie. Ungekuwa mpira hapa nyewe mngeongea, mbona hata kwenye shamba unaacha kwenda shambani unakaa pale Ronaldo alichezaje? Hii wewe ujifikirie, sio vitu vya maana. Vitu vya maana mnasema vibaya. Na ndio maana mimi nawaambia hivi, msoee wengi mchukia na wengi mtaniona mbaya. Kosa ni ukweli.
Amen.
Kosa ni ukweli.
Amen.
Sasa tuache kushughulikia hayo mashetani haya. Anauliza, viongozi wanatupotosha, tuache kuwashughulikia viongozi vipofu.
Tuwashughulikie.
Mimi nishajizima data. Kama unajiwe rusha, kama una uchawi tupa kwangu, na majini makubwa uliosomea huko na kisololo chako rusha kwangu. Hawa watu hawana akili.
Amen.
Kwa nini tuongee uongo? Wewe ni mchungaji unaogopa kufa. Wewe mchungaji matatizo. Mimi kichaa kabisa, tena sina hata akili nzuri. Kama una waja wa vichaa umekaa huko pembeni, mimi kichaa namba moja. Sawa sawa. Tena huwa sitishwi na mtu yeyote. Namjua nayemtumikia kwamba nikimwambia anasikia na anatenda.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ninaomba watumishi wa Mungu, kuna vitu ambayo inafanyika kwenye maandiko havipo. Naomba muelewe. Kwa ukiona mchungaji wako anakufundisha kitu alafu ukielewa muulize kwenye Biblia kimeandikwa wapi. Ni shehe anakueleza kitu, muhoji kimeandikwa wapi. Mimi mtaniona mbaya kwa sababu sitofundisha ya dunia hii na yafundisha yaliyo ya Mungu.
Amen.
Sitaki kuwa kinyume cha hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu msibabaishwe na mtu. Ukitaka kuishi vizuri hii dunia, usitishwe na mtu mwovu. Tishwa na Mungu ambaye amekufanya pumzi hiyo unapumua, anaweza kukukata kama alivyomkata ndugu hapa mara moja. Watu hatufikirii. Tunapenda mambo mabaya, tunapenda vitu vibaya, kumbe hatuelewi kuna umuhimu wa kumtafuta Mungu ukiwa mzima. Mbona kwenye kulewa pombe mnalewa hadi usiku? Mbona kwenye umalaya mnaruka hadi ukuta? Mbona msemi tunachelewa? Kwenye mpira mnakesha saa 8, mko huko huko. Mbona msemi wewe, toa TV tunachelewa nyumbani?
Amen.
Fika mahali tujitambue. Unaongea na mtu aliyetoka akili. Nataka niwaambie, shetani ametudanganya na hao viongozi. Yaani mkitafuta muda nikuelekeze vizuri. Hao viongozi wametudanganya, wanatutia moyo sisi kwenda motoni. Nawaambia kabisa, wewe mashehe, wewe wachungaji mnanisikia. Kama una kikao chochote nenda kafanye, mimi nipo hapa. Tafuta kamba njoo nifunge, niko hapa. Mimi kichaa, sina akili nzuri kwenye ukweli. Vitu vingine mnatia kichefuchefu. Watu wanapenda uovu na wanapenda kusikiliza uovu, wameacha kweli ya Mungu. Jamani. Alafu tukiongea watu wabadilike, oh saizi tuna chumvi, sisi tuna nini? We tembea. Kaangalia watoto wako nyumbani. Tupo hapa tunapoteza muda. Wewe nimesimama simama, unaona nimesimama simama kiasala eh? Yo test. Wewe unaona kiasala eh? Unaona sawa eh? Kabebe uchawi wako nyumbani leta hapa. Mnakaa na mabuyu nyumbani kule afu mnaenda msikitini. Mnakaa na mabuyu mnaenda kanisani. Nyinyi mko salama nyinyi? Hapa nikikukagua una ilizi kwenye mwili huu. Wanafanya kuulizana mailizi, mna akili timamu kweli?
Mnajidanganya, mnakwenda msikitini. Biblia imesema watavaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa.
Wito wakali.
Sasa maumbwa mwitu tuende kuyafuga, acha tuyacharue. Manini hata mimi mbwa mwitu na kuchana mchana kweupe.
Amen.
Haya, ndugu zangu, tuna kazi kubwa ya kuelimisha watu. Hapa kuna wengine wanavuta bange, kuna wengine walevi, kuna wengine wanavuta sigara, kuna wengine malaya kupindukia, kuna wengine wachawi, kuna wengine, yani kila mtu ana habari yake anayojua. Sasa kwani ukiinuka hapo nipe ka uchawi kako hapo niletee tu hapa, kutakuwa na ubaya? Ili twende tukamzike ndugu yangu. Naomba tu kama kuna mtu ana kauchawi alete tu nichome, niambulie na mimi kuchoma hata hivi kundi lote ili hata kauchawi amniletee. Sasa wachungaji wenzangu, mashehe wenzangu, wote tunafanya kazi moja. Tuache kuwafundisha watu vitu ambavyo havipo kwenye maandiko. Maandiko yamekataa. Tunawatusha wengine masanamu yanakaa ili ukienda kusujudia kitu kama hiki. Ngoja tujihoji kwa mtu ambaye anaelewa. Naomba niangalie. Ili unapopiga magoti na kumuomba kitu kama hiki, unakuwa tuweke kundi gani? Samahani, naomba mnielewe. Unajua nini, nimesema mtanichukia, lakini naongea ukweli. Hiki ni nini?
Mbao hiyo.
Umetengenezwa na nini?
Mbao.
Huyu Mungu. Lakini watu wamekudanganya, wanasema huyu Mungu. Alafu kitaka kutokea ajali unaweka hii. Uwe na akili, mweke Mungu moyoni.